Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imekamilisha zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2022, na zoezi hili limehusisha jumla ya wanafunzi 907,802 ambao ndio walitamkwa wamefaulu, wakiwemo wasichana 467,967 na wavulana 439,835, ambao ni sawa na asilimia 81.9 ya wanafunzi waliofanya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2021. Na kati ya waliofaulu na kupangiwa kujiunga na kidato cha kwanza, tunafurahi kusema kwamba wapo wanafunzi wenye mahitaji maalumu 2673 sawa na asilimia 0.29. Sio kubwa, lakini angalau tunao wanafunzi wenye ulemavu ambao wamefaulu mitihani yao ya kumaliza darasa la saba na tumewapangia masomo ya kidato cha kwanza. Kati yao wavulana ni 1471 na wasichana ni 1202. Na tumeangalia wanafunzi waliofaulu mwaka jana kwa mwaka kulinganisha na mwaka huu. Mwaka huu wa 2022 kumekuwa na ongezeko la wanafunzi 73,932 sawa na ongezeko la asilimia 8.87 ya wanafunzi waliofaulu ukilinganisha na mwaka 2020 ambapo kulikuwa na jumla ya wanafunzi 833,872. Kwa hiyo mtaona mwaka jana wanafunzi waliochaguliwa kuanza kidato cha kwanza walikuwa 833,872. Mwaka huu tumechagua wanafunzi 907,802. Kwa hiyo kuna ongezeko la wanafunzi 73,932 ambao wana sifa ya kujiunga na masomo ya kidato cha kwanza. Na ndugu wananchi, jambo jingine la pili la kusisitiza, mwaka huu kwa mara ya pili uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza umefanyika kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa uchaguzi wa wanafunzi, Student Selection Management Information System. Mfumo huu umesaidia mambo kadhaa, ikiwemo kupunguza muda unaotumika kwenye uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na masomo ya kidato cha kwanza. B, kupunguza gharama zinazotumika wakati wa zoezi la uchaguzi na upangaji wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza. Na hili la upangaji wa wanafunzi nataka nilisisitize, maana yake pia linaondoa mianya ya upendeleo. Kama una alama za kufaulu za juu, mfumo utakuona, utakupeleka wewe moja kwa moja kwenye shule zile maalumu za watoto wenye ufaulu mzuri. Kwa huwezi tu kuchomeka jina, system inakukataa kama hujapata zile maksi za juu. Kwa hiyo inapiki katika wavulana nani amepata za juu zaidi, unapelekwa kwenye zile shule zetu za wanafunzi wenye vipaji maalum. Kwenye kigezo hiki kwa kweli nikupongeze sana Katibu Mkuu na timu yako kwa kulisimamia hili kikamilifu. Lakini pia mfumo huu umetusaidia kuongeza ufanisi na uwazi katika uchaguzi wa wanafunzi, kwa maana ya kuwa kila mwanafunzi anapangwa kwenye shule kulingana na mwongozo wa uchaguzi unavyoelekeza. Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI ilifanya maandalizi mapema kuhakikisha kuwa wanafunzi wote watakaofaulu mtihani wa kumaliza darasa la saba mwaka 2021 wanajiunga na elimu ya sekondari ifikapo Januari 2022. Kutokana na maandalizi hayo, nafurahi kutangaza kuwa wanafunzi wote 907,802 waliofaulu mtihani wa darasa la saba nchini, mtihani wa mwaka 2021, Wamechaguliwa kujiunga na shule zetu za sekondari kwa ajili ya kidato cha kwanza na wataanza masomo yao siku moja mara muhula wa masomo utakapoanza. Na katika hatua hii natangaza kuwa muhula wa masomo kwa shule za msingi na sekondari nchini za serikali kwa mwaka 2022 utaanza tarehe 17 Januari 2022. Wanafunzi wote 907,802 watakuwa darasani kwa siku moja. Kwa hiyo form 4 wetu wa mwaka huu wanaacha nafasi 430,604, wakati sisi tuna wanafunzi ambao wamefaulu 907,802. Kwa hiyo uamuzi wa Rais Samia kutuwezesha kujenga vyumba vya madarasa kwa mpigo 12,000 umetuwezesha kupata nafasi za nyongeza za wanafunzi wa kidato cha kwanza nafasi 600,000, na hivyo tuna jumla ya nafasi za kidato cha kwanza 2022 1,030,604. Na hii inaleta ziada ya nafasi 122,802 za kidato cha kwanza kulinganisha na wanafunzi waliofaulu ambao ni 907,802. Kwa maana nyingine, kama kuna wanafunzi walikuwa wamefaulu bado tuna nafasi za ziada 122,000. Lakini kwa sababu kuna vigezo vya kusema huyu amefaulu, kwa hiyo kuna wanafunzi wengine imebidi tuwaache. Kwa hiyo vigezo vilivyotumika kuchagua wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza vilivyozingatiwa, kigezo kikuu ni mwanafunzi kufikisha jumla ya alama za ufaulu kuanzia 121 hadi 300 kati ya alama 300. Masomo yalikuwa 6 na kila somo lilikuwa linabeba alama 50. 50 mara 6 ni alama 300. Kwa hiyo aliyefaulu amepata alama kuanzia 121 mpaka alama 300. Je, kuna aliyepata 300 kwa 300? Hakuna. Lakini hizo ndio watasema wataalamu alama ya juu, lakini hiyo ni NECTA. NECTA ndio angesema alama ya juu. Nadhani walisema. Kwa hiyo sisi tumeangalia aliyepata 121 na mpaka ile alama ya juu, huyo ndio tumempangia nafasi ya kuanza kidato cha kwanza. Na katika ngazi ya mkoa pia tumeshuka katika ngazi ya halmashauri, ambapo katika halmashauri nafasi zimegawanywa sawa kwa kila halmashauri zote bila kujali idadi ya watahiniwa waliosajiliwa katika halmashauri. Kwa hiyo kimkoa tumeangalia idadi ya watahiniwa ndio tukagawa kwenye zile shule za sekondari za bweni za wanafunzi wenye ufaulu mzuri. Lakini katika ngazi ya halmashauri kwa hiyo tumefanya sawa, hatukuangalia idadi ya waliotahiniwa. B, shule za sekondari za bweni ufundi. Nafasi katika shule za sekondari za ufundi zimegawanywa kwa kila mkoa kulingana na idadi ya watahiniwa wa darasa la 7 waliosajiliwa kwa mkoa husika kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Lakini pia nafasi zilizotolewa kwa mkoa kama tulivyofanya kwenye shule za bweni kwa wanafunzi wenye ufaulu mzuri, kwenye ngazi ya halmashauri tumezigawa sawa kwa kila halmashauri ndani ya mkoa husika bila kujali idadi ya watahiniwa waliosajiliwa katika halmashauri. Shule za sekondari za bweni za ufundi zimeongezeka kutoka shule 7 zilizokuwepo awali na kufikia shule 9 zilizopo sasa. Kwa hiyo kwa mwaka wetu wa elimu unaoanza, muhula wa masomo unaoanza Januari 2020, tuna shule 2 mpya za ufundi ambazo zitaanza, na ni shule ya sekondari ya ufundi Mwadui iliyopo mkoa wa Shinyanga na shule ya sekondari ya ufundi Chato iliyopo mkoa wa Geita. Na shule ya sekondari ya ufundi Mwadui ni shule ya kwanza ya ufundi kwa wasichana ambayo imepangiwa kuchukua wanafunzi wa bweni wasichana 80. Ndugu wanahabari, serikali imekamilisha maandalizi yote muhimu kwa shule hizi mbili za ufundi ambazo tunazianzisha, ikiwemo kuajiri walimu wa masomo ya ufundi, kuandaa mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji na kutenga bajeti ya fedha za ruzuku ya uendeshaji na ya chakula kwa wanafunzi. Hivyo hatuna budi pia kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu kuanza kwa shule mpya za ufundi za bweni. Shule za tatu za kitaifa ni shule za sekondari za bweni za kawaida. Nafasi katika shule za bweni kawaida za kitaifa zimegawanywa kwa kila halmashauri kwa kufuata idadi ya watahiniwa wa darasa la saba waliotoka katika mazingira magumu tu kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Katika kundi hili naomba niseme wanafunzi kutoka halmashauri za majiji, manispaa na miji hawakuhusishwa isipokuwa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo hii sababu yake ni nini? Tunaangalia wanafunzi ambao wako katika mazingira ya vijijini na wana ufaulu mzuri, hawakuwaza kupata nafasi katika zile shule za bweni kwa wanafunzi wenye ufaulu mzuri, hawakupata nafasi katika shule hizi za sekondari za ufundi, basi angalau hawa tuwapeleke kwenye shule zile za bweni za kitaifa. Kwa hiyo bahati mbaya au nzuri, tumewaacha wanafunzi kutoka halmashauri za majiji, manispaa na miji. Tumechukua wale wa kutoka, isipokuwa wale ambao wako katika mahitaji au mazingira magumu. Kuna wanafunzi wenye ulemavu, kuna wanafunzi tunawajua wako mijini lakini wanatoka katika kaya au familia maskini. Kwa ndugu wananchi, kwa kuzingatia vigezo nilivyovibainisha hapa juu, sasa napenda kueleza kuwa wanafunzi 4188 sawa na asilimia 0.47 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni za kitaifa kwa mchanganuo ufuatao. Wanafunzi 934, wavulana wakiwa ni 514 na wasichana 420, sawa na asilimia 0.1 wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari za wanafunzi wenye ufaulu mzuri zaidi. Kwa hiyo shule za sekondari za wanafunzi wenye ufaulu zaidi tumepeleka wanafunzi 934 ambapo ni sawa na asilimia 0.1. Wanafunzi 1265, wavulana ni 1070, wasichana ni 195, sawa na asilimia 0.14 wamechaguliwa kwenda shule za sekondari za ufundi. Kwa hiyo Technical Secondary Schools tumepeleka wanafunzi 1265 na wanafunzi 1989 sawa na asilimia 0.22 wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari za bweni, zile za kitaifa pia za kawaida. Sasa nilisema wanafunzi waliofaulu ni 907,802. Kwa hiyo wanafunzi wetu wengi tumewapangia katika shule za sekondari za kutwa au za kata au za kawaida katika maeneo mbalimbali. Hawa ni wanafunzi 903,614, wavulana wakiwa ni 437,215 na wasichana wakiwa ni 466,399, sawa na asilimia 99.54. Kwetu sisi pia kama Ofisi ya Rais TAMISEMI, hili ni jambo la kipaumbele la kuboresha, kuendelea kuboresha shule za sekondari za kata au za kawaida, kwa sababu kila watoto 100 waliofaulu, watoto 99 tunawakuta katika shule zetu za sekondari za kata au shule zetu za sekondari za kawaida. Kwa hiyo ndugu wananchi, nataka kukiri kwamba tumeipata changamoto ya uhaba wa nafasi katika shule za bweni za kitaifa hususan kwa wasichana. Kuna wasichana walikuwa na ufaulu mzuri, lakini nafasi za shule za bweni za kitaifa kwa wasichana zilikuwa chache. Kwa napenda kuwahakikishia kuwa tayari Ofisi ya Rais TAMISEMI Kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu inafanyia kazi changamoto hii na tayari tumeanza kuchukua hatua za makusudi ili kuongeza nafasi katika shule za bweni za kitaifa mwakani na miaka ijayo.